Bismillahi rahmani rahim. Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin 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 sallallahu ala sayyidina Muhammad. أعيذ نفسي بالعظمة الله والقدرة الله وعظمة الله وسلطان الله وجمال الله ورسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبالأرات لأمر الله من شر ما خاف وأضره وأشهد أن الله على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu ndugu zangu wote mlio Waislamu na mlio wa Kristo. Ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher. Leo insha Allah, kwa idhini ya Allah, tutakwenda kutambua maajabu 12, maajabu 12 usiyoyatambua. Maajabu 12 yaliyokuwa katika ndani ya siku 7. Tutakwenda kutambua maajabu 12. Nikizungumza maajabu 12, nikizungumzia haya maajabu na maanisha kuwa ni saa 12. Tutambue kuwa hakuna mwanadamu anayezaliwa nje ya saa na hakuna mwanadamu anayezaliwa nje ya siku. Lazima mtu atazaliwa ndani ya saa na nje ya siku. Raisi atapata madaraka yake ndani ya saa na ndani ya siku. Utakufa wewe mwanadamu ndani ya saa, ndani ya siku. Tutafundisha haya ndani ya saa na ndani ya siku. Hivi vitu ni muhimu sana, na mwenye kuvitumia vitu hivi kwa umakini basi ataendea vizuri yale ambayo alikuwa akiyafanya. Ulikuwa mtabibu, utapata wepesi wa tiba zako na wagonjwa wako watafanikiwa yale ambayo waliokujia kwako. Katumia hivi. Ulikuwa unafanya biashara za duka, basi utapata wateja katika duka lako hilo au biashara zako hiyo, na itaenda vizuri. Ulikuwa unahitaji kwenda kukopa fedha, basi utafanikiwa kwenda kupata fedha hiyo kama utatumia siku hizi na maajabu haya 12 ya saa. Na utamuopoa mtu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kutumia saa hizi 12, maajabu 12 na siku 7. Sasa nataka niseme usilolijua wewe mwenzio analijua. Sasa usilazimishe kwa kuwa elimu hii sikuisoma basi haipo, kwa sababu kuna watu wao kazi yao kusema hiyo elimu haipo, umeipata wapi? Ni shiriki hiyo. Lakini anaishi ndani ya saa na ndani ya siku. Ni nini sasa? Kwa hiyo Sharifu Teacher anakujuza leo wewe ufunguke kichwa chako, uitumie saa makini kuweza kupata sawabu, uitumie saa makini kuweza kupata mema, uitumie saa yako makini kuweza kufungukiwa na maisha yako. Na tunayozungumza haya, mimi ninavyozungumza hivi simaanishi wewe hapo ukifanya hivi utakuwa mtajiri kubwa sana duniani. Utapata kipato kutokamana na kazi na shughuli unaoifanya kwa kutumia saa. Maana yake kazi zako unazozifanya, biashara zako unazozifanya zitakuwa hazikwami kwami. Sio leo pesa haionekani, biashara imeshuka, kesho umefungua tena. Una kila siku unashuka katika biashara zako, wateja hupati katika biashara. Biashara yenyewe ni ndogo, lakini kuuza kwenyewe katika biashara hiyo ni shida. Kisha unatoa pesa katika miongoni mwa pesa zako ulizokuwa nazo, unakwenda kutupelekea watabibu, tunakufanyia dua, lakini bado mambo hayafanikiwi. Ukicheza na saa, yani ukiifanyia kazi saa na ukaifanyia kazi siku, basi insha Allah itakwenda kukunyanyua ndugu yangu, itakwenda kukuondoa shida ulizokuwa nazo na mitihani uliyokuwa nayo, ima wewe ima mtoto wako. Elimu hii imefichwa, lakini sisi ni wadigo, tunapenda sana kuongea ongea. Kwa hiyo tunataka sana kutoatoa vitu kujionekana sisi kama mwamba fulani. Lakini elimu hizi zimefichwa. Sasa sisi kutokana na midomo yetu hatuwezi kukaa kimya, tunatoa vitu hivi kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Akifanikiwa mtu miongoni anayenisikiliza mimi, akafanikiwa kwa tiba ambayo niliyomsaidia au niliyoifundisha mimi, Kesho na kesho kutwa weza akanishukuru, mimi sijui, akanipigia simu, Sheikh Sharifu bwana, alhamdulillah nilifanya tiba yako ulielekeza katika YouTube channel yako nikafanikiwa bwana, sina cha kukulipa ndugu yangu, na kushukuru Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi leo duniani, leo duniani mpaka kesho akhera. Ni malipo makubwa haya, mtu kukuombea dua Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi hapa duniani na kesho akhera, ni malipo makubwa sana. Kwa hiyo elimu ukitoa leo, mimi nafahamiana na watu mbalimbali kwa sababu ya elimu ninazozitoa. Mimi sikutegemea kama nitafahamiana. Nimefahamiana na watu wakubwa wakubwa, nimefahamiana na marafiki wafanya biashara wakubwa, nimefahamiana na watu wakubwa waliokopo nje za nchi, walikuwa ndani za nchi, kwa sababu ya kutoa elimu tu. Faida yake natoa bando langu mimi mwenyewe ndo napandisha video zangu hizi kuzipeleka YouTube, lakini leo nimekuwa na marafiki wengi alhamdulillah. Nikiwa na tatizo naomba paka ushauri kwa wao marafiki, bwana shekhe, japokuwa mimi hivi na hivi hivi, hem nipe ushauri nifanyeje, nimepatwa na jambo hili. Watu wananishauri kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika, na haya yote kwa sababu ya elimu niliyokuwa nayo nikitoa kuwafundisha watu. Watu wamenipenda, nikiwalilia nikiwaambia bwana jamani, kuna jambo fulani tulifanya, tunalifanya, alhamdulillah. Hivi ndivyo unapata kheri zilizokuwa nyingi. Kuna siku moja nilitoka nilikaenda Tabata kwenda kuzika Sharifu Teacher, nilitoka hapa nilikwenda kumzika mzee marehemu mzee Allahumma ighfirhu warahmahu wa sa'al fi janna. Ametoka kidogo jina lake, lakini nilikwenda kumzee mzee marehemu mzee Zonga, naenda kumzika marehemu mzee Zonga Tabata. Basi nipo katika shughuli ya mazishi huku na huku, wallahi nimekuja kusalimiwa na watu, Sheikh Sharifu, salamu alaykum. Nikiangalia watu hasiwafahamu. Vipi bwana, za masiku bwana, tutakuja kukutembelea bwana. We utujui lakini we ni Sharifu Teacher, sisi tunakupata na elimu zako tunazisoma shekhe. Mwenyezi Mungu akujalie. Kwa hiyo nikamwambia kumbe hapa pia nina ndugu zangu hapa wapo. Nilijisikia faraja sana. Nilijisikia sana faraja. Kwa hiyo ukiwa na kitu kikitoa kumpa mwenzio, basi si lazima upate pesa, si lazima upate gari, si lazima upate nyumba, lakini utapata mtu wa kukushauri, mtu wa kukufaa katika maisha yako. Sasa na mimi Sharifu Teacher, kwa huruma zangu walizonipa Mwenyezi Mungu, ninataka kuwafumbua watu kuwa saa ndiyo kila kitu. Saa na muda kaumba Mwenyezi Mungu. Yaani kuna saa, kuna muda, alafu kuna Mungu. Kwanza kuna Mungu, alafu kuna siku, alafu kuna saa. Kuna Mungu, kuna siku, alafu kuna saa, alafu kuna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikuta siku, Bwana Mtume amezikuta saa, wakati na majira ameyakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akapewa utume ndani ya masaa na ndani ya masiku, na Bwana Mtume akaendeza dini yake ndani ya masaa, ndani ya siku. Hata Yesu au wenyewe mnamuita Yesu, sisi tunamuita Isa ibn Maryam, naye alipewa utume ndani ya siku na ndani ya saa. Alipewa miujiza, alifanya miujiza yake ndani ya siku, ndani ya saa. Hivi ni kiumbe gani katika maisha haya anaweza akatoka nje ya saa? Ni kiumbe gani katika maisha haya akatoka nje ya siku? Kwa hiyo hata wachawi, wanga, waganga, kila kitu kinakwenda kutokamana na siku na saa. Tukizitumia vizuri siku na tukazitumia vizuri saa, tutafanikiwa kuyaendea yale ambayo tunayoyakusudia kuyafanya. Ila tu ujijue wewe ni nani, unaitwa nani, na unataka nini, na unafanya kazi gani. Tayib. Leo nitatoa faida ya maajabu 12, lakini ndani ya maajabu haya 12 kuna kitabu ndani ya haya maajabu 12 kipo cha Sharifu Teacher. Hichi kitabu sitaki kuulizwa ni shilingi ngapi. Kama unahitaji kitabu hiki tuwasiliane kwa namba za simu 0742234554. Yaani sitaki comment ya hapo ikaandika bwana kitabu cha mwalimu shilingi ngapi? Itakuwa sio vizuri. Nipigie simu tuzungumze. Bwana mwalimu, ada yake shilingi ngapi bwana? Lazima niuze. Bwana ada yake kiasi kadhaa. Hicho kitabu kinaeleza nini? Hicho kitabu kwa wale ambao wanaonifuatilia wanafunzi wangu, kitabu hiki baada ya kufafanua hizi saa, hicho kitabu ndani yake kinafafanua tiba ya mtu na kinafafanua mtu huyu amekujia katika siku ya Jumapili, ana shida gani, amepatwa na nini, ana tatizo yeye au ndugu yake au mtoto wake.
au ana kitu gani, au kuna safari anataka kwenda. Kwa kitabu hicho kitakueleza kwamba huyu ana shida gani, anasumbuliwa na nini, na tiba yake ni siku gani, na dawa yake ni hipi na hipi na hipi, ili aweze kunusurika kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kitabu hichi kinakufaa akiwa mtabibu na asiyekuwa mtabibu. Kitabu hichi kinamfaa biidhnillah. Lakini ukikitabu kitabu hiki tutapigiana simu. Lakini hiki si kitabu cha shikei. Hiki ni kitabu cha masiku na nyota na masiku na maajabu 12 yaliyokuwepo katika saa 12. Saa ni 12 tu. Tukifika saa 1 basi tutaanza tena saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Hapa kuna siri kubwa sana. Tunafungwa, tunarogwa, tunaharibiwa maisha. Watu wanaita viumbe, wanaita majini, makadimu wakubwa na wakubwa kwenda kuwaibia pesa. Watu wanaita makadimu wakubwa na wakubwa kwenda kuharibu maisha ya watu kwa kutumia siku na majira. Mafrimason wote duniani wanatumia siku na majira, masaa, kila kitu. Hakuna mchawi duniani asiyetumia saa. Hakuna shetani wala jini asiyetumia saa na masiku maalum. Sasa nisipoteze wakati, leo nataka nikufungue kichwa chako utambue kuwa saa 1 ni mzuri siku gani unaweza kufanya nini, saa 2 ni mzuri siku gani unaweza kufanya nini. Sasa tunaanza na siku ya Jumapili. Mathalani amekujia mtu katika siku ya Jumapili saa 1. Kwanza mtu huyu anaweza akawa mwanaume au akakupigia simu siku ya Jumapili saa 1 asubuhi. Huyu mtu pia anaweza akawa mwanaume, anaweza jinsia, anaweza kuwa ni mwanaume. Lakini tukitoka katika kijinsia, huyu mtu atakaye kupigia simu katika siku ya Jumapili saa 1, au huyu mtu atakaye kujia katika siku ya Jumapili saa 1, au huyu mtu anayetaka kuanzisha jambo lake katika siku ya Jumapili saa 1, je, hiyo saa atakayetaka kulifanya jambo lake litakuwa ni zuri au baya? Litafanikiwa, alitofanikiwa? Safari anayetaka kwenda itafanikisha, haitofanikisha? Maradhi aliyokuwa nayo yatamuondokea, hayatomuondokea? Umeelewa? Linatoka hili la kuja, yani utajua wewe kuku huyu anawika sasa hivi saa ngapi, ni kheri shari. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Amekujia mgonjwa ndugu yako, umeota usiku ukakurupuka, ni saa 9 ya usiku katika siku hii, hiyo ndoto ni mzuri mbaya? Kwa hiyo Sharifu Teacher anakupa hii elimu. Pokea ndugu yangu, inshallah uifanyie kazi, usiende ukakurupuka. Ndio maana leo unafungua biashara genge unafunga. Kwani genge halina faida? Genge lina faida kubwa sana. Lakini kwa nini unafungua leo, kesho unafunga, leo unafungua, unafunga? Kwa sababu umekosa kutambua majira na masiku mazuri kwako wewe mwanadamu. Mwanadamu yeyote ana siku nzuri kwake na ana majira mazuri, akiyafanya majambo haya atafanikiwa. Haya tunayo na Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa nayo. Kitabu changu cha Sharifu Teacher kinasema hivi: saa 1 katika siku ya Jumapili, saa hiyo ni mzuri. Mtu yeyote anaweza akafanya jambo lake katika siku ya Jumapili saa 1 likafanikiwa. Likafanikiwa katika siku ya Jumapili saa 1. Saa ni mzuri, ni saa ya kuomba kazi, ni saa ya kumpandisha mtu cheo, ni saa ya mtu ya kumfungua mambo yake yakafunguka yakawa yenye njia, akatafuta njia katika siku hiyo ya Jumapili, basi njia ataipata vizuri kabisa, njia itakuwa. Na kama ana safari mtu huyo, mwambie safari hiyo haiwezekani, mwambie Sharifu Teacher akakwambia safari hiyo nenda, utafanikiwa. Kwa hiyo huyo aliyekuja katika siku hiyo ya Jumapili saa 1 asubuhi ni saa mzuri, ni saa ambayo mtu huyu atakuwa hata mambo ya kazi, mambo ya kazi, mambo ya safari, mambo ya kutaka kupanda cheo kazini, taka cheo apande, mambo ya kheri. Na kama ana mgeni anataka kumuulizia, kuna mgeni anakuja, mwambie mgeni huyu atakuja insha Allah biidhnillahi taala karim. Na kama ni safari, safari zake zitakaa vizuri, anakusudiwa au anashauriwa aende safari hiyo, atafanikiwa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa 1 katika siku hiyo ya Jumapili, huyu mtu atakaa vizuri, mambo yake ni mazuri, atafanikiwa, mambo yake yatakaa sawa, yatakwenda vizuri. Lakini pia anatakiwa ashauriane, apate ushauri au apate kutoa sadaka kwa watu wazima, apate kutoa sadaka kwa wazee au watu wazima. Sana sana ni watu hao watakaowapa sadaka wawe ni watu wa kiume. Saa 1 ni mzuri. Lakini siku ya Jumapili saa 2, Saa 2 katika siku ya Jumapili. Saa 2 katika siku ya Jumapili ni saa mzuri. Katika siku ya Jumapili saa 2 ni saa mzuri. Saa hiyo ni saa mzuri katika siku ya Jumapili, saa 2 ni saa mzuri sana. Mtu huyu ana uwezo akafanyiwa dua, akafanyiwa maombi na yakafanikiwa maombi hayo. Siku ya Jumapili saa 2 ni saa mzuri. Mtu huyu ana uwezo kufanyiwa majambo, akafanyiwa maombi, maombi hayo yakafanikiwa. Lakini pia kama ana maswala ya mapenzi, atakujia na maswala ya mapenzi, basi mtu huyo atampata. Kama ni mchumba, kama anataka kwenda kutoa posa, basi atakubaliwa kwa posa hiyo anayotaka kwenda kuitoa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Jumapili saa 2 ya asubuhi. Mtu huyu atafanikisha yale ambayo anayoyakusudia. Masuala ya cheo, kazi, mapenzi. Ni saa mzuri sana kuomba kazi, ni saa mzuri sana kufanyiwa mtu dua ili aweze kupanda cheo chake katika siku hiyo ya Jumapili. Kapanda cheo, akapendwa na watu. Kama ni mapenzi, basi mapenzi, kama mtu anataka kufanya kazi ya mapenzi aifanye katika siku ya Jumapili, anaweza kufanikiwa kazi hiyo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuchumbia, kwenda kutoa barua hivyo, kuoa saa 2 katika siku ya Jumapili ni saa mzuri, atafanikisha mambo yake hayo na atakuwa mtu mkubwa, atakuwa na daraja kubwa. Kwa hiyo mwenye kulianzisha jambo lake siku ya Jumapili saa 2 atapanda cheo yoyote lile anatokolifanya, ima kupandisha nyota ya mtu katika siku ya Jumapili itapanda, itakuwa na nguvu na itakuwa na cheo. Saa 2 hiyo. Saa 3 katika siku ya Jumapili, saa 3 katika siku ya Jumapili, saa 3 katika siku ya Jumapili ni saa mzuri. Saa 3 ni saa mzuri katika siku ya Jumapili, lakini sharti lake huyu mtu mwenye kutaka kulifanya jambo anashauriwa ashirikiane na mtu, ashirikiane na wenzake, apate ushauri na wenzake. Ni saa mzuri sana kuomba msaada kwa mtu katika siku hiyo ya Jumapili. Mtu huyu amekujia anataka msaada, anataka msaada wa harakati, anataka msaada wa ndugu au kelele kelele za ndugu, au anataka msaada katika masuala ya harakati zake. Ni saa mzuri katika kuomba msaada, lakini anatakiwa ashirikiane na watu. Kama anataka kulifanya jambo lake, basi ashirikiane na mtu fulani. Kama anataka kufanya harakati zake, kuanzisha harakati, basi ashirikiane na mtu fulani. Ni saa mzuri katika siku ya Jumapili saa 3 kupata matarajio, kumwombea mtu matarajio. Matarajio ni kile kitu ambacho kilichokuwa anakitarajia kukifanya. Basi mtu huyu kama anafikiria kufanya harakati yoyote ile, basi itafanikiwa katika siku ya Jumapili saa 3, akianzisha hayo matarajio yake au akafanyiwa dua katika saa 3 hiyo, basi matarajio hayo yatafanikiwa katika siku ya Jumapili. Lakini sharti lake ashirikiane na watu au atafute pesa au atafute sadaka awape watoto wadogo katika siku hiyo ya Jumatatu, katika siku hiyo ya Jumapili saa 3 atafute fedha au atafute sadaka awape watoto wadogo, itakuwa ni bora. Na ikiwa bora zaidi akiwapa watoto waliozaliwa mapacha atafanikiwa. Ikiwa saa 4 katika siku ya Jumapili, saa 4 katika siku ya Jumapili ni saa ambayo si mzuri, ni saa ya huyu mwanamke aliyekujia katika saa hiyo, ni saa mbaya, mtu kusumbuliwa na maradhi ya tumbo, mtu kusumbuliwa na mimba kuharibika haribika, mimba kufia tumboni, masuala ya mambo ya kizazi kizazi hicho, uadui ni mwingi sana katika masuala hayo. Kwa hiyo saa 4 huyu mtu aliyekujia saa 4 kama na safari, anatarajia kwenda kufanya harakati, basi si saa mzuri, na huyu mtu ana uadui mkubwa akafanyiwa na watu, amefanyiwa na viumbe majini, Watu pamoja na majini wamemfanyia viumbe, wamemfanyia vurugu kubwa, huyu ana vurugu kubwa. Kwa hiyo kama ni mwanamke huyu anakuwa na uchawi mkubwa sana upo katika tumbo lake. Lakini kama ni mwanaume huyu mtu anakuwa mambo yake yote yanaporomoka, yanaingiwa na uadui, na hakilifanya jambo linakuwa haliendi vizuri, linashuka. Yeye ni mtu wa kushuka, atakwambia mimi biashara zangu zote zimeshuka, zote zimeshuka. Na mwanaume pia huyu katika saa hiyo saa 4 pia anakuwa anasumbuliwa na nguvu za kiume, yaani nguvu zake zile za kiume zimekuwa ni ndogo. Na pia miongoni mwake hapa kuna maradhi hatarishi kama kansa za kizazi, na pia vile vile kuna maradhi hatarishi kama maradhi ya vidonda vya tumbo yapo katika saa hii ya saa 4. Kwa hiyo siku ya Jumapili saa 4 si mzuri. Ukifanya jambo wewe siku ya Jumanne ukilianzisha, siku ya Jumapili ukilianzisha jambo saa 4 litaferi. Jamani, nikikosea kosea mnisamehe, kwa sababu pengine naweza nikakuwa nasahau nikataja saa siku ya Jumapili nikataja Jumatatu, lakini sisi tupo katika siku ya Jumapili. Saa 4 hiyo sio saa mzuri, sio saa mzuri, lakini hilo jambo pia linahusikana, liko ndani ya wazee. Haya, ikiwa saa 5 katika siku ya Jumatano, Jumapili, saa 5 katika siku ya Jumapili. Saa 5 katika siku ya Jumapili ni saa mzuri hiyo, saa mzuri, ni saa mzuri, lakini ili afanikiwe jambo lako, ili ufanyikiwe mambo yako katika siku ya Jumatano ni saa mzuri. Unatakiwa sharti ushirikiane na nduguzo, ushirikiane na ndugu zako katika nyumba, ushirikiane na ndugu zako ndani ya nyumba. Saa 5 hiyo, huyu mtu anayekujia saa siku ya Jumapili saa 5, huyu mtu mambo naye ya kazi, anataka masuala ya kazi na vile vile masuala ya mashamba, urithi, akae vizuri na ndugu zake, apate kuzungumza nao, basi mirathi hiyo inaweza ikagawiwa. Mambo ya mirathi, mambo ya hayo ya mirathi na nini na kadha wa kadhalika, mambo ya nyumbani nyumbani, akae vizuri na ndugu zake, anaweza akafanikiwa. Na kama vile vile ana mambo yake ya kibiashara na nini anataka kuyafanya, basi anashauriwa sana awazingatie ndugu zake, awazingatie, ina maana awatazame sana ndugu zake nyumbani. Kwa hiyo mwenye kuomba jambo lake katika siku ya Jumapili, basi anatakiwa akae vizuri na ndugu zake na awazingatie hiyo biashara anataka kuifanya, basi awazingatie ndugu zake. Lakini vile vile kama tunavyozungumza, kuna mambo ya mirathi hapa yameingiliana, akae vizuri ndugu zake, azungumze nao, mambo hayo yatakuwa mazuri. Lakini akileta bra bra nyingi litamtokea tatizo baya, ndugu zake watamfanyia kitu kisichokuwa kizuri. Si tunaelewana eh? Saa 5 hiyo siku ya Jumapili. Lakini pia ni saa nzuri vile vile katika kuomba kazi, katika kumfanyia mtu apate nguvu katika yale kuyaendea kuyafanya, yale anayoendea kuyafanya, kupata nguvu ya nafsi, kufungua viumbe mbalimbali katika mwili wake, sana sana viumbe wenye nguvu waweze kumsupport katika majambo yake. Siku ya Jumatano, siku ya Jumapili saa 5 ni saa nzuri kabisa, ni saa yenye utukufu mkubwa, ni saa isiyokuwa na shaka, lakini inashauriwa pia wazee hapo uwatazame nyumbani pia, au familia yako uitazame nyumbani, usiwe ni mwenye kuitenga. Ili ufanikiwe kwa sharti uwalee vizuri wazee wako au ndugu zako au wadogo zako katika siku hiyo ya Jumapili. Au ukitaka kufanya hizo dua, basi uambie ndugu zako, mimi nina jambo fulani fulani, utafanikiwa. Saa 6 katika siku ya Jumapili, saa 6 katika siku hiyo ya Jumapili ni saa ambayo ni mzuri, lakini ina ubaya ndani yake. Ni saa ambayo ni mzuri na ina ubaya ndani yake. Saa 6 katika siku ya Jumapili ni saa mzuri na yenye ubaya. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndani yake hawa watu, huyu mtu aliyekujia riski zake zimefungwa, riski zake zimefungika, amefungwa riski zake zimefungika, lakini pia anawaka kuna wakati na kuna wakati anakuwa anafifia katika mambo yake ya riski. Kwa hiyo ni saa ambayo ni mzuri katika siku ya Jumapili, saa 6 ni saa mzuri, lakini pia ni saa ambayo mbaya kwake yeye huyu mtu aliyekujia. Kwa nini? Kwa sababu kuna fitina ya ndugu iko ndani yake. Kwa hiyo ili aweze kufanikiwa, ili aweze kupiga hatua, Aachane na masuala ya atakalolifanya basi kuwashirikisha shirikisha ndugu, huwa muda mwingine awe yeye peke yake, awe anafanya majambo yeye peke yake. Kama hizi saa nyingine tulizozungumza, asijashika kae na ndugu. Kujua kuna watu wanafanikiwa katika dunia hii kwa sababu ya ndugu zao, lakini wao wenyewe hawajui. Wanafanikiwa kwa sababu ya wazee wao, lakini kuna watu wanakwama kwa sababu ya ndugu zao, kwa sababu ya watu wao wa karibu. Kwa hiyo siku ya Jumapili saa 6 ni saa mzuri, lakini pia aachane na masuala ya kushirikiana shirikiana. Si kwamba asiwasaidie ndugu zake, awasaidie, lakini aachane na masuala ya kushirikiana na ndugu zake nyumbani kwake. Saa 7 katika siku ya Jumapili ni saa mzuri sana tena sana. Unaweza kufunga ndoa saa 7, utapata marafiki wengi katika siku ya Jumapili saa 7, utapata ndugu wengi katika siku ya Jumapili saa 7. Ukifungua biashara katika siku ya Jumapili saa 7 utapata marafiki utapata marafiki wengi, utapata kheri nyingi. Kwa hiyo siku ya Jumapili saa 7 ni saa mzuri kwako wewe, utapata ndugu, utapata wazee, utapata marafiki, utapata furaha, utapata amani, utapata kheri za aina yoyote. Kwa hiyo mwenye kulifanya jambo lake, mwenye kutibiwa katika siku ya Jumapili, kama anahitaji achekewe vizuri, afurahiwe na watu, aonekane na watu, basi ashauriwe kufanyiwa dua siku ya Jumapili saa 7. Huyu mtu atafanikiwa, atapata watu wengi na atapata marafiki wengi tena wakubwa. Tena marafiki atakaowapata ni watu wenye hatima. Watu wenye hatima, yani nikizungumza wenye hatima ni wale marafiki ambao wenye kumshauri kitu cha hatima, kitu kizuri. Kwa hiyo atapata hivyo katika siku ya Jumapili saa 7. Lakini katika siku ya Jumapili saa 8, katika siku ya Jumapili saa 8 sio saa mzuri. Siku ya Jumapili saa 8 ni saa mbaya, saa ya vita. Saa 8 katika siku ya Jumapili huyu mtu atapata misiba, atapata umauti, maradhi. Kama ni mgonjwa huyu atakufa. Kama ni mgonjwa huyo kupona kwake ni mtihani. Kama ni kadha kadha, kama ni kesi basi ina hatarishi, ina mambo mabaya mbele. Kama ni kesi basi mtu huyu anaweza akafungwa. Kama ni kadha wa kadha, ni mbaya, ni saa mbaya, kwa sababu kwake yeye limesimama kaburi. Kwake yeye imesimama ni hofu, ni mtihani. Huyu ana mitihani mikubwa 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 sana. Ameletewa mitihani na watu, ameletewa mitihani na viumbe wa aina mbalimbali. Siku ya saa Jumapili, siku ya saa 8, siku ya Jumapili ni saa ambayo ni ya mbaya sana kwake huyu mtu ambaye alikujia katika siku ya Jumapili saa 8. Mbele yake kuna kaburi, mbele yake kuna mtihani, kuna mitihani mingi sana itakuja kumtokea, hususan katika masuala ya watoto wake. Kama ana mtoto wake anaumwa wa kiume, mwambie mtoto huyo kama ana mtoto anaumwa, basi mtoto huyo ni wa kiume, basi ana hatarishi mbaya sana mtoto huyo katika kupona kwake. Ana uadui nyuma yake, ana kaburi nyuma yake linamsogelea, au ana hofu za kifo mtoto wake huyo unamsogelea. Au kama ni yeye mwenyewe vile vile, basi ni mtihani, ni mtihani. Na kama ni mwanamke kaja katika siku ya Jumapili saa 8 hiyo, kama ana mimba, basi mimba hiyo ni hatarishi katika kutoka na kuharibika. Ili afanye, kitabu kipo kule kinakuja, kitabu kipo, mtafute inshallah biidhnillah. Hizi ni saa ambazo si nzuri na kuweza kutajieni. Siku ya Jumapili saa 9, siku ya Jumapili saa 9 ni saa nzuri kwa huyu mtu. Mtu yoyote atakayekuja katika siku ya Jumapili saa 9 atapata furaha. Ni saa nzuri ya kuomba watoto siku ya Jumapili saa 9. Saa ya watoto, atapata watoto, atapata madaraka, atapata cheo cha watoto, atapata furaha. Na akizaa mtoto huyu mwanamke akizaa mtoto wa kiume katika siku ya Jumapili, mwanamke au mwanaume mkeo akajifungua mtoto wa kiume siku ya Jumapili saa 5, basi ni furaha zitapatikana, usawa utapatikana, mambo yatakaa vizuri, na mtoto huyo atazaliwa atakuwa ni wa kiume. Mtoto huyo atazaliwa atakuwa anaweza akawa ni wa kiume, lakini asilimia nyingi anakuwa ni mtoto wa kiume atakayezaliwa katika muda huo wa saa ngapi? Wa saa 9 katika siku hiyo ya Jumapili. Kwa hiyo kama ana safari, basi safari hiyo anashauriwa atoe sadaka kwa mtoto wa kiume, na kama ana dua, basi dua yake ile afanikiwa atoe sadaka kwa watoto wa kiume, na kama anataka kuondolewa na mabalaa atoe sadaka kwa watoto wa kiume, huku afanyiwe dua inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atafanikiwa mtu huyu bila shaka.
Lakini sadaka zake atoe kwa watoto wa kiume, wawe ni watoto wadogo lakini ni wanaume, basi mtu huyu atafanikiwa bila shaka. Tunaenda hapo siku ya Jumapili hiyo saa 10 katika siku ya Jumapili. Saa 10 katika siku ya Jumapili ni saa mbaya. Mtu amekujia siku ya Jumapili saa 10, basi huyo mtu ana uchawi mkubwa sana, anatakiwa afanyiwe dua. Na wewe utakalifanya jambo lako siku ya Jumapili saa 10 utafungika, jambo lako litakuwa halitoweza kwenda. Siku ya Jumapili saa 10 jambo hilo litafungika, litaingia na uchawi ndani. Kuna uchawi, huyu mtu ana uchawi tena mkubwa mkubwa, ana uchawi, amelishwa nyama ipo katika tumbo lake. Ili liweze kutoka, kitabu kipo, tafute kitabu cha Sharifu Teacher. Lakini hiki inakupa elimu na maarifa ya kujua siku hizi sio mzuri. Na wakati huu nikilifanya jambo sio zuri, Sharifu Teacher kashasema. Na ukimuona amekuja mtu siku ya Jumapili saa 10, amekuja mtu saa 10 siku ya Jumapili, basi ujue huyo mtu si mtu mzuri. Au kama si yeye mtu mzuri, basi ujue basi ndani yake ana kiumbe kibaya, au ana uchawi, au kuna mambo anayafanya ambayo sio mazuri, au ana maradhi. Huyo mtu ana maradhi na atakuwa anaweza akawa ni wa kike mtu huyo atakayejia muda huo akawa na maradhi. Kama akiwa kiume pia ndio hivyo, lakini wa kwanza mtangulia kuwa ni wa kike. Saa 10 siku ya Jumapili ni saa mbaya, ukifanya jambo lako halitoweza kwenda. Tambueni jamani, elimu hizo. Siku ya Jumapili saa 11, saa 11 katika siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili saa 11 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutaji kufanya jambo lake la biashara, mwenye kutaka mawasiliano, kuwasiliana na watu, mtu apigiwi simu na mume wake na mpenzi wake na mabosi na wafanyabiashara wake, basi katika siku hiyo ya Jumapili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, kama atatoa sadaka katika siku hiyo Jumapili au atafanywa dua katika siku hiyo ya Jumapili, basi atapata yale anayokusudia. Na kama huyo mtu alikuja katika siku ya Jumapili vile vile saa 7, saa 11, huyo anahitaji mapenzi yamekwama. Sasa ili apate mapenzi, kitabu kinakuja. Huyo anahitaji mapenzi, anahitaji ndoa, anahitaji furaha, kitanda, mawasiliano. Na kama ana safari pia ni mzuri, anaweza akafanyiwa, lakini kwa masharti maalum. Anatakiwa kufanyiwa kwa masharti maalum, atoe sadaka kwa watu wanaume, fanyiwe. Kama ni mwanamke basi atoe sadaka kwa wanaume, na kama ni mwanaume atoe sadaka kwa wanawake. Basi mtu huyu atafanikiwa kuliendea jambo kulifanya likafanikiwa. Katika siku ya Jumapili ni saa mzuri, saa ya ndoa, mapenzi, matarajio, kitanda hapo, mawasiliano yanapatikana. Ni saa mzuri kabisa, lakini akae chini afanyiwe jambo lake, linaweza likafanikiwa. So linaweza litafanikiwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Subhana. Na hapo atakayefanikisha jambo hilo, sharti lake wawepo wazee, awepo mzee mmoja wa kiume, awepo mzee mmoja wa kiume katika hilo jambo anayofanyiwa huyu bwana, litafanikiwa. Haya yote ni majira, haya yote ni elimu ya kukujuza na kukutoa katika mitihani uliokuwa nayo wewe mwenyewe. Ukikaa ujifanyie nini, ufanye nini, ufanye hivi. Ndio maana tunafundisha haya na kuyatoa. Lakini mwenye kuja katika siku ya Jumapili saa 12 ya jioni, basi huyo ujue kabisa ana uadui, na uadui huo upo ndani ya familia yake, upo ndani, tena uadui mkubwa sana, ni uadui upo ndani, upo ndani kabisa ya familia. Kwa hiyo anashauriwa sana aitazame familia yake, anashauriwa sana akae mbali na familia yake, aisaidie familia yake, lakini aepukane nao miongoni mwao wao, asiwawe watu wa kuwasogeza sana karibu, kwa sababu ndani yake kuna adui yupo katika familia hiyo. Katika siku ya Jumapili saa 12 ni saa mbaya, si saa mzuri, na mtu amekujia muda huo, basi ujue ana maradhi huyo, na maradhi mabaya, ana maradhi makubwa. Saa 12 siku ya Jumapili ana maradhi makubwa, na vile vile pia ualimu wake umefungika. Ana maruhani lakini wamefungwa hao maruhani wake, kadri nafsi zake zimefungwa, majini wake wamefungwa wa kumsaidia na kumsupport katika majambo, kutoka jambo hili kwenda jambo la pili. Mambo yake yamekufa kufa kufa, yote yamekufa. Sasa ili aweze kufanikiwa, anatakiwa ashirikiane na mtu au ili aweze kufanikiwa katika dua hiyo, awepo mtu ambaye jina lake limeanza na S, iwe Sharifu, iwe Suleimani, iwe Salum, lakini awe mwanaume. Basi mtu huyu anaweza akafanikiwa kuondoshwa mitihani aliyokuwa nayo, lakini iko ndani mitihani hiyo. Kwa hiyo ni saa mbaya, ni saa sio mzuri. Hii ni siku ya Jumapili. Hii ni siku ya Jumapili inshallah biidhnillah, kutokana wakati umeenda 35 hiyo, muda umezidi kwenda, tuishie hapa katika siku hii ya Jumapili, tuje kuitafuta katika siku ya Jumatatu. Lakini kipo kitabu chetu ambacho kinazungumzia tiba za mtu aliyekwama, aliyekuwa na matatizo kwa kupitia majira haya 12 na masaa 7. Na vitabu vyetu vya shikeri inshallah biidhnillahi ta'ala alkarimu, wenye kuvihitaji pia mtatutafuta kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Hizi ni elimu tunakupeni. Huu nimekufungueni mjue kabisa elimu hiyo iliyokuwa katika hicho kitabu inaelezea mambo haya. Huyu sasa afanyweje, huyu afanywe hivi, huyu afanywe hivi, huyu afanywe hivi, huyu afanywe. Tunaelewana sio vizuri? Kwa ndugu zangu, hizi ni elimu, mtumie. Tumieni elimu hizi ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kutoka katika mitihani tuliyokuwa nayo. Sina mengi, mimi nielewa. Mwenyezi Mungu afanye wepesi uzidi kunielewa, na kama hujanielewa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kunielewa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.